Mtazamaji wa Bwigane TV, bila shaka uko salama na mimi niko salama nikiripoti kutokea makao makuu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hapa ni maeneo ya Karume kama ambavyo unashuhudia, niko nje ya jengo hili, na kubwa zaidi ni kufuatilia kikao cha Dar es Salaam Young Africans ambapo wanakwenda kukaa na bodi ya ligi kuhusiana na sakata ambalo linaendelea la mchezo ambao uliahirishwa wa namba 184, na siku ya leo hii ndio Yanga wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya mazungumzo na bodi ya ligi kama ambavyo walipewa taarifa wanatakiwa kufika hapa, basi wamefika. Hivyo tunategemea nini kutokea hapa? Tumezungumza na viongozi wakati wanaingia hapa majira ya saa 4, wamezungumza kwamba wanakwenda kusikiliza kile ambacho wameitiwa na baada ya hapo watakwenda kutoa mrejesho mzima. Kikao nini kilikuwa kinaendelea, basi tutaenda kwenda kujua. Ikumbukwe tu mechi namba 184 iliahirishwa kwa mujibu wa barua kutoka bodi ya ligi, na taharuki nyingi kwelikweli zilikuwa zikiendelea kama ambavyo tulikuwa tukishuhudia kwenye mitandao ya kijamii. Wana Young Africans wao wakasema kwamba hawachezi. Kama ambavyo tunaendelea kushuhudia, basi ni hivyo, na sisi Bwigane TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa za kimichezo, na huku mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans nao wakiwa wamejitokeza wanasubiri majibu kutoka kwa viongozi wao. Nini hasa wanakwenda kuzungumza huko ndani na bodi ya ligi? Wako hapa nao wanaendelea kupiga ngoma wakifurahia, na bila shaka ukiwauliza wanategemea majibu ya hatuchezi. Mpaka sasa ambapo unasikia wamekuwa wakizungumza, wao wanasema hawachezi. Je, swali linakuja, endapo majibu huko ndani yatatoka kwamba mchezo upo, mashabiki watapokea vipi? Je, linabaki swali jingine upande wa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, je, kutakuwa na utulivu? Lakini pia tunakuja upande wa mashabiki, wao wanadai ndio wenye timu. Tulishuhudia wazee wa Young Africans walizungumza na kusema kwamba atakayepeleka timu uwanjani wao watadili naye wahakikishe kwamba anawaachia timu yao. Nje ya makao makuu ya bodi ya ligi, nikiripoti hapa, mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuletea update zote zinazoendelea nje ya jengo hili. Kama ambavyo nilishakwambia, mashabiki wako hapa wanasubiri kile ambacho uongozi wao wanatoka nacho huko ndani na kuambia kuelekea tarehe 15. Na haya yote ni mchezo wa tarehe 15 ambapo tayari ulishapangiwa tarehe baada ya kuahirishwa tarehe 8 mwezi ule ambao ilitakiwa ipigwe huo mchezo, na sasa Juni 15 mchezo huo unakwenda kupigwa. Pengine nini hasa wana Yanga mpaka sasa wanatazamia kuelekea mchezo huo? Wana Simba wao huku wakiwa wamekubaliana na kusema kwamba wanaomba mechi ichezwe kwa mujibu wa wazee wa Simba kwamba busara itumike. Viongozi wa Yanga lakini pia upande wa wazee wa Yanga wao wamewatafsiri kama ni wazee ambao hawana busara kwa kile ambacho wamezungumza, kinaonekana kama kwenda kuvunja amani ama usalama kutoka ligi yetu hii, na huku wakidai kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, mambo haya yaishe mapema. Mimi ni Cosma Constantino, hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.